Tukaongelea habari za kuzaliwa mara ya pili kwa Roho, na tukaona ya kwamba kuna mwanadamu wa tabia ya asili na kuna mwanadamu ambaye amezaliwa kupitia Roho wa Mungu. Sasa tunataka tuweze kuingia katika sehemu ya leo ambayo kabla sijaweza kusema kile ambacho nitakachokielekeza, bado nitaweza kutumia mfano, na mfano wangu nitaweza kutumia hadithi moja ya mwanaume mmoja alikuwa anaenda na magari ya masafa marefu. Mwanaume aliyekuwa anaenda na magari ya masafa marefu. Mwanaume huyu alikuwa anaamini katika Mungu na alikuwa ni mshirika tu wa kanisa, lakini changamoto ambayo iko kule barabarani ikamfanya akaweza kuingia katika sehemu ya kumtafuta mwanamke, Na utakapoangalia sana sana katika wale ambao wanafanya kazi za namna hiyo, utapata ya kwamba wengi wana changamoto hiyo. Lakini baada ya kutoka kwenye jambo hilo, anapokuwa katika kongamano kama hili, ni mtulivu, ni mpenda Mungu, lakini anapoenda katika masafa yake marefu, anajaribu kujiondoa katika jambo hilo. Siku moja aliweza kufika sehemu ambaye ameweka gari lake na akawa anatafuta mwanamke. Alipokuwa anatafuta mwanamke, ikawa mwanamke wapita pita barabarani, ikawa kupata ni ngumu. Kwa hivyo akaona mahali ambapo kuna kilabu, mahali panauzwa pombe, kuna wanawake ambao kupatikana ni rahisi. Kwa hivyo yeye hanywi pombe kwa sababu ni mshirika wa kanisa, lakini hanywi pombe, lakini changamoto ya mwanamke ako naye, lakini pombe hanywi, sigara havuti. Kwa hivyo yeye kwenda kule kwenye kilabu, yeye anaitisha maji ya kunywa, lakini misheni yake ameenda kusaka mwanamke. Sasa aliweza kupatana na mwanamke kule kwenye kilabu, mwanamke ambaye alikuwa ni mrembo na wa kutamanika. Na sasa walikubaliana. Walipokubaliana na yule mwanamke, wakaenda kwa zile nyumba za kulala, nyumba za wageni, kwa sababu yeye analala alafu aondoke kwenda zake. Sasa alipoingia katika hiyo nyumba ya kulala, akawa wameshaingia kwenye kitanda, lakini wamesahau kufunga mlango. Sasa wanapoenda kufika wakati wa kulala, wanakumbuka ya kwamba mlango hawajafunga. Sasa kwa sababu mwanaume ndiye amelala pande hii ya mlango, akasema wacha nifunge mlango, lakini mwanamke akasema hapana, wacha nifunge mimi. Sasa jamaa akatarajia mwanamke atoke aende afunge mlango. Sasa mwanamke hakutoka kwenye kitanda kwenda kufunga mlango, alifanya mkono hivyo, ikaenda ikafika kwa mlango, ikafunga na ikarudi. Sasa jamaa akashindwa, sasa hapa iko vitu gani? Hakutaka kumwambia mwanamke anataka kukimbia, lakini kutoka hapo akili zake zikamwambia hapa ni Mungu nisaidie,
Mungu nisaidie.
ni Mungu nisaidie. Kwa hivyo yeye kwa akili ana Mungu, lakini ashanaswa na mwanamke. Mungu sasa nisaidie. Sasa jamaa Akamwambia mwanamke, mimi nataka kwenda haja. Mwanamke hakuzuia, alimwambia wewe enda haja urudi. Unafikiria naenda arudi? Yeye anaenda na kutoka mbio. Sasa kutoka mbio mahali ambapo alikuwa anatokea akapata gari ya taksi, gari ya taksi. Akasimamisha ile gari ya taksi na ile gari ya taksi ikasimama. Sasa tena kufungua, dereva ni mwanamke. Akamwambia haya basi, naomba unibebe haraka unipeleke mahali ambapo nimeweza kuweza kusimamisha gari. Sasa yeye wakaanza kwenda safari. Sasa akaanza kumwelezea huyu mwanamke kile ambacho kilichojiri. Akasema nilikuwa na mwanamke kwa nyumba na akafuruta mkono ikaenda ikafunga mlango. Alafu nilipoangalia miguu yake nikaona kama ni kwato za ng'ombe. Na huyu mwanamke ambaye alikuwa anaendesha ile gari akamwambia kama hii yangu. Akapata. Kumbe yule yule ambaye alimwacha kwa nyumba ndio huyu huyu tena. Sasa kile ambacho kimefanya niweze kutoa hadithi hii ni ya kwamba tunapokuwa katika safari hii ya imani, lazima kila mmoja ajue ya kwamba kuna mtu ambaye Mungu amemweka ama kuna nguvu ambazo Mungu ameziweka ambazo zitaweza kutusaidia kushinda majaribu ambayo iko mbele yetu. Majaribu yako ambaye yako mbele yetu ni mengi, na watu wengi ambao hawatakuwa na nguvu hiyo wataweza kutekwa. Na njia ambayo wataweza kutekwa ni ile ile ambaye wewe mwenyewe haujaweza kujiondoa kwake. Sasa shetani atatumia hapo hapo kukuangusha, na kuanguka kwako itakuwa ni kuanguka kukubwa. Sasa kanisa, ningetaka tuweze kuangalia namna ambavyo Roho wa Mungu anavyotenda kazi kwa wale ambao waaminio, kwa sababu kwa nguvu zetu, kwa uwezo wetu hatutaweza kushinda. Na ndio maana makambi yanasema tunaokolewa, tunapata haki
Kwa imani.
kwa imani. Kwa hivyo ninataka niendelee sasa hapo. Nataka niendelee hapo ya kwamba ni namna gani wewe utaweza kushinda majaribu. Kwa hivyo kuwa makini. Sasa Biblia inasema katika kitabu kinaitwa Waefeso 2 mstari wake ni wa 8. Waefeso 2 mstari wake ni wa 8 inasemaje?
Inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Ndiyo. Kwa sababu mumeokolewa kwa neema,
kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani.
ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Ndiyo. Kwa hivyo ina maana ya kwamba na nadhani ya kwamba andiko hilo haliongelei watu fulani, linaongelea mwanadamu ambaye ni kizazi cha Adam, ameokolewa na ameokolewa kwa neema na ni kwa njia ya imani na ni kipawa cha Mungu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna historia kubwa ambayo inapatikana ndani ya Biblia ambaye inaweza kutueleza mpango wa Mungu wa kuokoa mwanadamu ulivyo, na ina maana ya kwamba mwanadamu ameokolewa kwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu hii inapatikana kwa imani. Kwa hivyo kila mwanadamu ambaye aaminie lazima aweze kuokolewa. Mwanadamu aaminie. Wakati mwingi huwa tunaongelea amri 10 kwa sababu Biblia inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wasishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu.
Lakini kile ambacho tunahitajika kujua ni ya kwamba amri za Mungu ni gani ama zinaweza kushikwaje na watu watakatifu, kwa sababu Mungu aliwachagua wana wa Israeli, walikuwa ni watu wake haswa, na alifanya miujiza wakati anasafiri pamoja na wao kuwatoa Misri. Alifanya miujiza ambayo tunaisoma mpaka wa leo kwenye Biblia. Na ikafika wakati ambapo Mungu aliamua kuwapa amri 10. Na zile amri 10 ningetaka msomaji atusomee Kumbukumbu ya Torati 4 mstari wa 13, kwa sababu hapa ninataka uweze kupata jambo la kipekee katika sermon ya leo, ili wewe unayejijua, kwa sababu huwezi kujidanganya. Unaweza kudanganya watu lakini hauwezi kujidanganya. Na ndio naona Mungu anasema msihukumu kwa kabla ya wakati, mngojeeni Mungu ambaye atayadhihirisha yale yako kwenye moyo, kwa sababu mahali ambapo Mungu anataka hukumu iwe ni kwenye moyo, ni kwenye moyo. Na hapo kwenye moyo ndipo mimi nataka nisungumzie, si kwa sababu wewe umevaa nguo ndefu, umevaa nguo fupi, umenyoa, hujanyoa. Mahali ambapo pana matatizo ni katika moyo, na moyo uko na ugonjwa wa kuficha mambo. Watu wanaweza kukaa, na ninaona kuna watu ambao mnasema ati oh, unajua tulipata mtu kwa watoto, lakini hukuweza kuchunguza moyo wake ulikuwa unataka nini. Kwa hivyo hauwezi kuelewa huyu mtu ana makusudi gani, ana mawazo gani. Yule ambaye anaweza akayachunguza mawazo ni Mungu peke yake, ndiye anaweza kujua hawa watu wanafikiri nini. Na hapo katika kufikiri, hapo ndipo kuna uzima ama mauti ya milele. Na hapo kwenye kufikiri ndio tunataka tupachimbe. Msomaji, soma tusikie inasemaje.
Inasema hivi, akawahubiri agano lake.
Sasa hapa tunaambiwa Mungu alihubiri. Alihubiri wapi? Mungu alihubiri katika Sinai. Mungu alikuwa na sermon, na kabla hajaleta sermon hiyo kwa wana wa Israeli, kwanza alizungumza na Musa kwanza, akawaambia aende kwanza aongee nao, asungumze nao, wakikubali basi awalete kwenye mlima Sinai. Kama wangekataa, Mungu hangeleta, kwa sababu unaposikia agano ni makubaliano ya watu wawili, ndio inaitwa agano. Ndio unaona katika ndoa kuna agano ya mwanaume na mwanamke, na wakati agano hilo linapovunjwa, hiyo ndoa haiendelei, haiendelei. Unajua kuna watu wanasema ati Mungu haachi. Mungu anaacha. Kwani Waisraeli Biblia si inasema ya kwamba walikuwa mke wake? Na kwa nini Mungu sasa alimuacha? Si alikuwa ni mke wake akamuacha? Na akasema nyinyi ambaye mlikuwa nyinyi si taifa, sasa mnakuwa taifa la Mungu. Kwa hivyo kuna wale ambao walikuwa si taifa na wakawa taifa la Mungu. Sasa hao ndio waliyekubaliana na Mungu. Ndio unaona kuna maagano mawili, kuna agano la kale na kuna agano jipya. Sasa katika agano hili la kale tunaona Mungu alihubiri katika Sinai, akawahubiria Waisraeli. Alipowahubiria Waisraeli wakakubali, akawapa zile amri 10. Zile amri 10, wakati ambapo Musa alipojenga hekalu, kuna sanduku lake ambalo sanduku hili aliambiwa aliweke hapa likiwa ndani lina hizo amri 10. Na ukitaka kuona Mungu na macho ni ukaribia hapa ndio ungekipata. Ilikuwa si mahali pa kuchezea, ungemuona na macho. Lakini kuna wale Mungu alikuwa amewachagua ambao walikuwa wanafika hapo. Lakini lengo langu ni kwamba agano hilo ambalo Mungu aliagana na wana wa Israeli na akawapa, waliposhindwa kukaa katika agano hilo, kwa hivyo walivunja. Unaona Paulo anasema katika Warumi 2, soma mstari wa 15.
Walilivunja. Sasa mimi nataka tuangalie leo Wakristo wa kweli, wana matengenezo wa ukweli, ni nini kitakachowasaidia kuweza kukontroliwa katika mawazo ili waweze kuyashinda majaribu yanayokuja mbele yao. Soma tusikie.
Inasema hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia
Inasemaje? Ndio. Aha. Endelea.
na mawazo yao.
Hebu teremka hapo 21.
21 inasema hivi, basi wewe umfundishaye mwingine,
Ndio. Sasa hawa ni Wayahudi. Paulo anapokuwa hapa anaongea na Wayahudi. Wayahudi walikuwa ni walimu, wanawafundisha watu. Sasa anauliza, wewe unayemfundisha mwingine, je, haujifundishi wewe mwenyewe?
je, hujifundishi mwenyewe? Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe,
Wewe unahubiri mtu asiibe na wewe unaiba mwenyewe.
waiba mwenyewe? Wewe usemaye kwamba mtu asizini,
Wewe unasema mtu asizini, wewe unazini mwenyewe.
wazini mwenyewe? Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu, wewe ujisifue katika Torati.
Ndio, ndio. Sasa pointi yangu ni ya kwamba hawa Wayahudi ingawa walipewa amri 10 ambazo zimeandikwa usiibe, usizini, lakini walizihubiri, maana walipewa, walizihubiri, lakini hawakuweza kusimama na hawakuweza kufanya kama amri hizo zinazokataza. Lakini kuhubiri wanahubiri, lakini wakipimwa nazo, kuzaliwa na Mariamu, alizaliwa akiwa na mapua mbili, macho mawili, kichwa kama hiyo uko naye. Na Biblia inasema ya kwamba alizaliwa chini ya sheria. Msomaji, soma andiko hiyo kwanza tusikie.
Inasema hivi, mnadhihirishwa kwamba
Inasemaje? Mnadhihirishwa kwamba
mumekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino,
ndiyo iliyoandikwa si kwa wino,
bali kwa Roho wa Mungu aliye hai,
bali kwa Roho wa Mungu aliye hai,
si katika vibao vya mawe,
si katika vibao vya mawe.
ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Subiri, hapa ndipo sasa nataka uangazie sana moyo. Hapo kwenye moyo Mungu ndipo ameandika barua yake. Lakini kwenye barua ya kwanza aliwaandikia Waisraeli kwenye mawe mawili, kwenye bao mbili, na akaandika na wino. Lakini anasema sasa mmekuwa barua ya Kristo ambaye tumeikatibu na haijaandikwa tena kwenye bao, haijaandikwa kwenye mawe, haijaandikwa kwenye karatasi, imeandikwa kwenye moyo wa nyama na imeandikwa na Roho, na imeandikwa na Roho. Kwa hivyo mwanadamu wa kawaida tu, hata uje hapa makambi ukae hapa wiki, hata muweke makambi ingine tena muende, kuna kitu moja ninataka nikueleze. Usipokubali kunyenyekea na kujiachilia ili Mungu apate nafasi ya kuishi ndani yako akuongoze, anguko liko hapo mbele, hujawahi kuliona.
Anguko ambalo liko hapo mbele yako hujawahi kuliona. Sasa wakati utakapolifikia ndipo sasa utajua kuna anguko huwa linakuja. Lakini Biblia itatueleza leo ukweli. Ni nini ambacho tufanye ili tusije tukaanguka katika jaribu. Hakuna mtu hapa anasema ya kwamba hana jaribu, lakini unaweza kuwa na jaribu tofauti na la mwenzako. Unaweza kuwa na jaribu tofauti na la mwenzako, lakini kila mmoja anatakiwa kulishinda jaribu la kwake. Utakaposhinda jaribu la kwako, ndipo unaweza pia na wewe kumsaidia mwingine ambao umemwacha hajaweza kulishinda. Kwa maana hauwezi kuwa kwa matope na mwenzako wako kwa matope alafu muanze kusaidiana. Labda mmoja atoke aweze kumsaidia
Mwingine
mwingine. Kwa hivyo ina maana mwanadamu aliyezaliwa na Adamu alizaliwa na akaingia kwenye shida, na Mungu akatafuta namna yoyote ya kumwokoa mwanadamu huyo. Akazaliwa Kaini, hakuwa yeye. Akazaliwa Abeli, hakuwa yeye. Ilibidi Mungu amtoe mwanawe kutoka mbinguni, akaja akazaliwa na mwanamke ambaye ni Mariamu. Galatia 4:4 soma. Sasa alipozaliwa na Mariamu, Biblia inasema alizaliwa chini ya sheria. Alafu ningetaka kama kuna mtu atapaguza hapa nipanguzie. Kuna vitu nataka niandike hapa kwa muda mchache huu. Soma tusikie.
inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe
Inasemaje? Ndio, Mungu alimtuma mwanawe
ambaye amezaliwa na mwanamke,
ambaye amezaliwa na mwanamke na amezaliwa chini ya nini?
amezaliwa chini ya sheria.
Chini ya sheria. Sasa hakuna mwanadamu yoyote ambaye alikuwa hapa duniani ambaye alikuwa ametimiza sheria mpaka Yesu akaja mwenyewe. Yesu alikuja mwenyewe ili atimize sheria ambaye wanadamu wote wa kizazi cha Adamu hawakuweza. Ndio unaona wakati anapoandika kitabu cha Zaburi, Daudi katika Zaburi 116 mstari wa 11 aliangalia na akasema ya kwamba hawa wanadamu wote ambaye wako duniani ni waongo, ni waongo. Hakuna mwanadamu ambaye ni mkweli. Lakini Yesu alipokuja alisema kwa mbele ya watu, mimi ndiye mchungaji mwema, mimi ndiye mchungaji mwema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hivyo Yesu katika wa kweli anapatikana, lakini wanadamu waliangaliwa wakaonekana wana uongo. Soma tusikie inasemaje?
Inasema hivi, mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo,
Ndio, nilisema kwa haraka yangu ya kwamba wanadamu wote ni nani?
ni waongo
Ni waongo. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hapa hatuna malaika, hapa tuko na wanadamu, lakini hakuna muongo atakayeingia mbinguni.
mbinguni,
Sasa kile ambacho kinafanya mwanadamu awe muongo ni kwa sababu ya asili yake aliye naye. Asili yake aliye naye ndiyo inayomfanya mwanadamu
muongo.
awe muongo. Kwa hivyo inabidi mwanadamu ili aweze kugeuzwa afanane na Kristo, lazima ageuzwe nia, ageuzwe nia. Soma kitabu kinaitwa kitabu cha Wafilipi 2 mstari wake ni wa 5. 2:5 Wafilipi.
Inasema hivi, iweni na nia hiyo hiyo
Ndio, iweni na nia hiyo hiyo ndiyo
ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
ambaye ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo Yesu alikuwa na nia. Hapa tuko na nia ya Kristo, nia ya Yesu, nia ya Yesu hii. Sasa nia ya Yesu imetoka wapi? Anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa hivyo Yesu tunatakiwa kuwa na nia yake, maana yeye alikuwa na nia ya Mungu.
Nia ya Mungu. Kwa hivyo nia ya Yesu ndiyo nia ya nani?
Ya Mungu,
Ya Mungu. Na tunapoongelea nia, nia kwa jina hapa, ningetaka unisomee kwa Kiingereza hiyo jina nia, mind. Kwa hivyo nia inakuja mind. Kwa hivyo tukisema hapa akili, tutakuwa tumekosea? Hatutakuwa tumekosea. Kwa hivyo ina maana kila mwanadamu ambaye ataweza kuyashinda majaribu sawasawa na Yesu alivyoshinda majaribu, lazima abadilike nia na awe na nia za nani?
Za Yesu.
Nia ya Yesu. Kwa sababu Yesu alifunga siku 40, alafu mjaribu
Akamujia
akamujia. Mjaribu alipomujia akamletea majaribu, lakini Yesu aliyashinda majaribu, aliyashinda majaribu.
majaribu
Kwa hivyo mwanadamu ama mwana matengenezo wa kweli atakayemaliza kipindi cha mwisho ni yule ambaye nia yake itabadilika iwe nia ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Iweni na nia hiyo hiyo, sababu nia ambayo haijabadilika. Nisaidie 19:15 Mathayo. Mawazo, akili, katika mawazo isiyokuwa ya Kristo, mawazo hayo hayawezi kuwa na mawazo mazuri na hayawezi kuwaza kitu chochote kizuri. Hakuna. Huyo yote ambaye hajaweza kubadilika nia, lazima mawazo yake ni mabaya, na hata kama amejificha, amejificha tu kwa nje, lakini kwa ndani ni mbaya. Huyo mtu ni mbaya. Kile amefanya ni kujificha na ni mnafiki. Kwa hivyo mtu ndio akue, si mnafiki, yeye ni mkweli wakati wowote, ni yule ambaye nia yake ni kama ya nani? Ni kama nia ya Yesu.
Ya Yesu.
Soma tusikie.
19 Mathayo inasema hivi, akaweka mikono yake juu yao akatoka huko.
19:15 Mathayo inasemaje? Mathayo 19, Mathayo 15:19, soma 15:19
Ndio hiyo. Naam. 15. Maandiko matakatifu yanasema hivi, Inasema basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo.
yanasemaje? Ndiyo, ndiyo. Ni mimi sijaelewa ama ni nini? Hey, inasemaje?
Inasema hivi, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya.
Sasa kwa maana moyoni, ule moyo unaozungumziwa hapo sio moyo wa Yesu, ni moyo wa mwanadamu ambaye hajazaliwa mara ya pili na hajaweza kupokea nia ya nani?
Mara pili Ya Yesu.
Ya Yesu. Sasa mawazo yake yanakuwa mawazo mabaya.
Mabaya,
Ya kwanza,
mauaji,
huyo mtu ni muuaji. Ya pili ni mzinzi.
uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano.
Ya tatu usherati, ndiyo, wizi, ushuhuda wa uongo. Sasa wacha nikueleze, inawezekana wewe haujapatikana kwa uzinzi, haujapatikana kwa uzinzi, lakini umepatikana kwa wizi. Yule amepatikana kwa uzinzi na mwenye amepatikana kwa wizi, hawa watu wawili hakuna wa kumcheka mwingine. Tunaelewana?
Naam.
Hakuna wa kumcheka mwingine kwa sababu wote ni sawa, kwa sababu wote ndani yao kuna mawazo mabaya, mawazo mabaya.
Mwingine ni sawa, mabaya.
Kwa hivyo ina maana tunatakikana katika mawazo ya mwanadamu, haya mawazo ya mwanadamu haya ndiyo shida kubwa hii. Na sasa hii mawazo ya mwanadamu ndiyo anaitwa mwili. Si ati tunaongelea nyama, hatuongelei nyama ama mifupa, tunaongelea mawazo ya mwanadamu na mawazo ya nani? Ya Yesu. Mawazo ya mwanadamu na mawazo ya Mungu ni vita kubwa sana yanapigana, ni war. Ndio maana Paulo anasema katika hiyo Warumi 7, nafikiri ukiendelea 17 huko chini, anasema lile ninalotaka nilifanye ninapata nafanya kinyume na hiyo. Ni 24. Anasema ni nini sasa inanisumbua? Maana kuna watu wengi leo ambao ni wana matengenezo. Kwa kweli wanatoa zaka, kwa kweli wanatoa sadaka, makabi wanaenda, lakini shida utawapata hapa, kuna vita hapa, wanataka waje hapa, lakini bado una shida, anabaki na anajiuliza nifanyeje, nitafanyaje? Anasema ya kwamba ni nini kitakachoweza kuniokoa na mwili huu wa dhambi? Mwili wa dhambi ni mawazo ambaye wewe uko nayo, mawazo ambayo yasiyobadilika, mawazo ambayo ulizaliwa nayo. Hayo mawazo hata ufanyeje, hauwezi kwenda mbinguni, kwa sababu ni adui wa Mungu. Ni adui wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Sasa Biblia inasema katika Agano Jipya Mungu anakuja, anasema sasa kupitia Roho Mtakatifu anaandika sheria zake hapa ndani. Akishaandika sheria zikiandikwa hapa, huyu mtu anakufa. Huyu mtu anafanyaje?
Anakufa
Anakufa. Na kile kinaweza kuua huyu mtu huyu ni Injili ya ukweli inayomhubiri Yesu aliyoshinda dhambi na asili yake.
dhambi
Kwa hivyo sheria itakapoingia kwenye mawazo ya huyu mtu, huyu mtu anakufa, alafu sheria ya Mungu sasa inakuwa ndio inatawala katika mawazo ya huyo mtu, na si sheria inatawala, si sheria inatawala, maana Mungu anapeana roho. Unaona hiyo? God anampea Yesu roho, sawa? Hakuna chochote kinatoka kwa Mungu kinakosa kupita kwa Yesu. Kwa hivyo Christ took to give, anapokea, anatupa. Kwa hivyo tunapewa roho wa Kristo. Tunapopewa roho wa Kristo, basi Kristo anakaa
kwa mawazo,
kwa mawazo. Sasa Yesu akikaa kwenye mawazo, ina maana ya kwamba wewe kutoka hapo, wewe hauko hai, bali Kristo ndio ako hai, ndiye ako hai.
ako hai
Sasa Kristo akiwa hai, si ati ni kuvaa suti kama hii yangu ati useme ati ni Kristo ako hai, ati kwa sababu nimevaa suti. Yesu anasema alipenda kanisa akajitoa nafsi yake.
nafsi yake
Kwa hivyo Yesu alienda kwa msalaba, hakulazimishwa, alienda mwenyewe, alijitoa mwenyewe, kwa sababu yeye kile ambacho alikuwa nacho ni nia ya nani?
mwenyewe mwenyewe ya Mungu
Na Mungu anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa nani?
mwanawe
Mwanawe. Kwa hivyo Yesu alikuwa na nia ile ile ya Yesu. Sasa watu ambaye hapa ambaye wamempokea Yesu katika moyo wao kupitia kwa roho wao, kupitia kwa roho wa Kristo, hapa Kristo ndiye anayeishi. Na wakati Kristo anapoishi hapa, huyo mwanadamu ni mwana matengenezo wa ukweli, ni mwana matengenezo anayemaanisha. Lakini mwana matengenezo ambaye Kristo hajakaa katika moyo wake, basi tuko na kibarua na tuko na safari, ambaye safari ile ambayo iko mbele ni yako wewe kujiuliza, ni nini nifanye ndio niweze kuwa na mawazo ya nani?
ya Yesu.
Ya Yesu. Iweni na nia hiyo hiyo, iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Yesu alikuwa na nia ya Mungu kwa sababu alizaliwa na Mungu. Sasa nisaidie 3:8 waraka wa kwanza wa Yohana 3:8, waraka wa kwanza wa Yohana 3:8, waraka wa kwanza wa Yohana
Maandiko matakatifu yanasema hivi, inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Yanasemaje? Ndio, ndio, ehe, ndio,
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
ndio. Soma 9,
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu, kila mtu aliyezaliwa na Mungu,
rudia. Kila mtu aliyezaliwa na nani?
na Mungu
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hata ni nini?
hatendi dhambi, hatendi dhambi
Sasa kumbe Yesu alizaliwa na nani?
na Mungu,
Yesu alizaliwa na nani?
na Mungu,
Na Biblia inasema hakutenda nini?
dhambi
Hakutenda dhambi, kwa sababu alizaliwa na nini?
na Mungu
Kwa kuzaliwa Yesu, kwa kuzaliwa na Mungu, ndiyo sababu asili yake na Mungu ni sawa.
ni sawa.
Yoyote ambaye anazaliwa na Mungu hatendi nini?
Dhambi,
Hatendi dhambi. Kwa hivyo ili tusitende dhambi, maana kila uamkapo katika mawazo yako inawaza tu dhambi.
dhambi
Ili mawazo yako yatoke kwa dhambi, lazima uzaliwe mara ya ngapi?
ya pili
Na utazaliwa mara ya pili kwa kupitia Roho wa nani?
wa Mungu
Roho wa Mungu. Roho wa Mungu atakapokuzaa wewe, ndio sasa maneno ya Mungu hayatakuwa mazito kwako. Wewe kuambiwa usiue, hii itakuwa kama ni kitu ambacho ni gumu kwako. Na kuua si lazima uwe na bunduki ama uwe na panga ndio uue. Nisaidie 3:15 Petero, waraka wa kwanza wa Yohana inasemaje?
inasema kila amchukie ndugu yake ni muuaji,
Kila anayemchukia ndugu yake ni kila anayemchukia ndugu yake ni muuaji.
ni muuaji. Nanyi mnajua kuwa kila muuaji hana uzima milele ukikaa ndani yake.
Nani? Kwa hivyo kumbe chanzo cha uuaji ni kwenye mindset, si kwa panga yenye uko nayo kwa mkono. Kwenye mindset ndio kunaanza kitu inaitwa kuua. Kuua mwenzako uhitaji uwe na panga, unahitajika wewe
Umchukie,
umchukie. Hivi ukimpata mwenda na dhambi na alafu ulikuwa unampigia simu umpigii, mlikuwa mnaongea hamuongei, ina maana gani hapo?
umemchukia.
Ina maana ya kwamba wewe umemchukia kwa sababu kuna jambo ambalo pengine hukupenda la kwake. Sasa Yesu anasema katika Mathayo 4, Mathayo 5:44, Mathayo 5:44.
Inasema hivi,
Na ndio naona watu wengi ambao wamejificha kwenye nyumba za ibada watakuwa wanafiki na waogo, maana hawajamruhusu Yesu atawale kwenye mawazo, kwa sababu kila mwanadamu aliyekimbilia kwa Yesu alikuwa salama, haijalishi alikuwa na nini, haijalishi alikuwa malaya, haijalishi alikuwa mtoza ushuru.
ushuru
Si Zakayo alienda kwa Yesu?
kabisa,
Kwa mujibu wa watu ambao walikuwa wanamjua Zakayo, kwa mujibu wa wale watu ambao walikuwa wanamjua Zakayo, kwa akili zao ambaye hazikuwa na Yesu, waliona Zakayo alihitaji, Yesu alikuwa anahitaji kwenda kwa Zakayo? Hapana. Watu wote ambaye waliona Yesu akienda kwa Zakayo walikuwa na maswali, na ndio Yesu kwa sababu aliwasoma kwa akili akawajibu kabla hawajauliza, akasema mimi nimekuja kwa sababu ya wenye dhambi. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho Mungu anapenda na anapenda ili aokoe ni mwenye dhambi.
Mwenye dhambi.
Kuna wimbo inaitwa katika wenye dhambi mimi
Mimi nikuwao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa.
ila Yesu akaja kwa dhambi. Hebu simama, alikufa wewe, kufa kwa dhambi yangu. Wacha kukufa peke yake. Utakapopata mimi na dhambi, kwa mfano mimi Nikavamiwa kabisa kabisa na nikapatikana. Nataka nikuambie watu wengi ambao watakuwa na kwaya ya kuiba dhambi yangu ni wengi tu.
Kabisa.
Lakini miaka yote ambayo nimehubiri nikapambana na Waislamu, hata kumbuka hata mkutano moja, kile atafanya ni kusema Ndasha walikuwa wameenda pale na mwanamke, na kuna mtu ambaye alikuwa ameoa mwanamke huyo. Ona, imagine mimi sasa nikitolewa hapo na polisi, tumefunikwa na blanketi. Unafikiri kwa siku moja hiyo video peke yake itakuwa na viewers wangapi? Na
Ni wachache
ya leo itakuwa na viewers wachache, lakini viewers za wale ambao wataview mahali Ndasha ameonekana na ubaya ni wengi, kwa sababu hao watu wanapenda ubaya, wanapenda ubaya.
kabisa. Ubaya
Lakini Yesu alitupenda kwa dhambi
akafa.
akafa kwa sababu ya mtu mwenye dhambi, kwa sababu ya mtu mwenye dhambi. Sasa Biblia inasema hiyo nia aliyokuwa naye inatakikana iwe nia ya kila mtu ambaye ni mfuasi wake. Kwa hivyo kila mfuasi wa Kristo, Yesu anasema, soma hiyo 5:44, ndiyo, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu,
Inasema hivi, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi,
waombeeni wanaowaudhi.
ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Aha. Kwa hivyo ili kwanza mtu awe baba wa Mungu, mtoto wa Mungu wa kweli, lazima kitu cha kwanza apimwe kwa kumpenda adui.
Adui
Anasema ukigongwa pande hii upeane hii. Wewe nikuulize, Yesu wakati anagongwa kofi, unafikiri Yesu angechukua kofi yake amwekelee yule mtu aliyemgonga kofi? Unafikiria huyo mtu angeamka?
hapana,
Lakini Yesu badala ya kugonga kofi anauliza, kwa nini umenigonga kofi? Kama nimelitenda neno libaya lionye, lakini kama hakuna jambo nimefanya, umenigongea nini?
lionyeshe.
Unaona? Haja. Unajua lazima tujiulize tufanyeje. Tusiwe watu wa mazoea tu kwa sababu tunakuja makambi tunaenda sabato kanisa. Kila mtu anahitajika hata kulilia nafsi yake ya kwamba nitageukaje niweze kuyashinda majaribu yaliyo mbele yangu. Kama jaribu dogo tu la mtu limekushinda, yani kuvumilia mtu imekushinda, unataka kuniambia ni wewe mwanaume utapita jaribu la mwanamke aliyekujia? Si utaanguka tu asubuhi. Lakini Biblia inapoeleza tuwe na nia ya Yesu, ndiyo pekee njia yenye kutubadilisha tabia tufanane na Yesu.
Amina.
Kwa hivyo ina maana yoyote ambaye atai Sisi hapa ambaye nikiweka simu yangu hapa sitaiona, na tuko na wewe hapa, wewe mwizi. Hakuna njia yoyote itakaye kuondolea huo wizi isipokuwa wewe usarende na umtumainie Mungu wa mbinguni. Atakupa mali kutoka kwenye mikono yako, atabariki kazi. Hata kama utalima hapa, uende uchukue matawi yenye umelipa hapa, uende pale ukayauze, watu watakuja kuyanunua kwa sababu yana Mungu. Lakini wewe umekuja hapa, lakini bado kuna wizi unaokuvua. Kuna siku moja nilienda kuhubiri Githurai.
Unaokufuata.
Watu wa Githurai mko? Eh? Kuna siku nilienda kuhubiri Githurai kwenye pale mahali ambapo, na niliumwa karibu miezi kama 8. Niliumwa sana, sijawahi kusema, nimesema leo. Lakini niliumia sana. Na ndio nipone nilikaa kwa muda. Kwa sababu nilikuwa na laptop yenye nilikuwa nimeweka vitu vya kufundisha. Na nilikuwa hiyo laptop nimeipanga, kama ningeingia mahali kufundisha, nilikuwa nafundisha kwa njia iliyonyooka, kwa sababu nilikuwa nimepanga vitu vyangu kwa kale ka laptop. Lakini nikaenda kuhubiri, nikawa niko na laptop mbili, moja ninachukulia video, hiyo ingine nafundishia. Lakini ninapomaliza tu kupanga vitu, kufika kwa nyumba sina laptop moja. Sasa nikajua ya kwamba hawa watu wamenisunguka hapa. Unaona? Sijasema ni watu wa kanisa ya Githurai, usinibebe vibaya. Sababu sikukuwa kwa kanisa, nilikuwa kwa reli. Lakini wale walioniimbia sio wale ambaye walikuwa bali, ni wale waliokuja karibu kusikiliza mahubiri.
Mahubiri.
Lakini wakaja wakasikiliza mahubiri, lakini ni wewe wezi.
Mwezi.
Akaiba laptop yangu. Nikalia, Mungu oi, Mungu oi, si umuongeleshe hata waniletee tu, si hata watupe mahali nichukue. Sasa mzigo wa dhambi ulio nao usiufiche, ukiri na usarende. Ukiwa wewe ni mtu ambaye wa kuongea na hapo nyuma na hauwezi ongea kwa hadharani, ujue ya kwamba wewe una tatizo ambalo unatakikana ubadilike. Yesu hakuna mtu alienda kumuongea kwa nyuma. Yesu alikuwa maneno yake anayasema hadharani, na anasema lole lile mnalisikia kwa siri mliseme juu ya kuta ya paa, ukue kwa paa.
Hadharani.
Alisema ya siri usiende kwa siri. Alisema mkilisikia kwa siri mlisemee juu ya paa, mpande juu mliseme. Kwa sababu Yesu anataka maneno ya kweli, kwa sababu Yesu ni mchungaji wa kweli, Yesu ni mwalimu wa kweli, na Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
Ya kweli.
Na hakuna njia ingine anaweza kutusaidia naye isipokuwa kutupa roho wake ili tufanane naye. Na hakuna mtu atampea roho wake kwa lazima. Ni mtu ambaye atasarenda na aseme ya kwamba mimi siwezi, mimi siwezi, nisaidie, niokoe katika dhambi hii. Kila mtu ana ya kwake anayelilia ili ukamilike, kwa sababu hutaenda mbinguni na dhambi hata moja. Mbinguni hakuna mwizi na mbinguni hakutakuwa muogo. Mbinguni ni watakatifu peke yake watakao enda.
Enda.
Na sasa namna ya mtu kubadilika, namna ya mtu kuwa mtakatifu ni yoyote atakaye sarenda nafsi yake. Ufe ndio uwe hai katika imani. Lakini ukiwa uhai na jaja zako hazitakusaidia. Unaona mitume wanapokuwa wanauza kiwaja, waona fikiri kuuza kiwaja uweke miguuni mwa mitume, unafikiri umebakiza kitu kingine?
Unafikiri mtu kusema ya kwamba mimi niko tayari hata kukatwa kichwa, unafikiri kuna kitu kimebaki? Imani hiyo ya kuacha vyote mikononi mwa Mungu ili akutengeneze ukue kiumbe kipya, ndiyo pekee itakayoweza kutufanya kuwa wana matengenezo wa kweli.
Amina.
Na tutaweka hii mikono kwa watu wagonjwa, watapona. Tutatamka maneno ambayo yana nguvu na yana uzito, ambaye mahali popote yataanguka yatazaa matunda, watu wataokolewa.
Amina.
Na ningetaka niseme hapa kwenye makambi haya, ni nani anayehisi? Sitaki ile ya wholesale, ile ya kusema ati simama tuombe. Mtu anayejihisi ya kwamba mimi ninataka uhuisho na matengenezo kwenye nafsi yangu, uje hapa tuombe na wewe tafadhali, na sio ile ya kukuja kihuruseli. Unataka kwanza ujue ya kwamba mimi nina jambo ambalo ningetaka niweze kulifanyia mahuisho, niweze kufanyiwa uhuisho na utengenezaji. Ili tunapofanya utengenezo la kweli, tunapotoka kuingia katika sehemu, kumbe mlikuwa wote. Sasa kama mngekuwa wote, basi kila mtu apige magoti mahali yako. Kumbe ilikuwa wote. Tafadhali ninaomba ndugu zangu, kila mtu alilie nafsi yake, tujiachilie kwa Mungu. Mitume hawakuwa malaika, walikuwa watu kama sisi, na Mungu aliwatumia. Muda wao wa kupokea roho walipokea, walifanya kazi kubwa. Huyo Mungu alikuwa wanamtumikia ni huyo huyo tunayemtumikia kwa sasa. Tumejitoa kabisa, imagine. Tumejitoa, tumeacha madhehebu tuliyoyapenda ili tuunganike hivi tufanye kazi ya Mungu. Ninaomba kila mtu aombe nafsi yake. Yaani wewe uombe Mungu, nataka tu mawazo kama yaliyokuwa ndani ya Yesu, niweze kuwa kiumbe kipya. Omba tu kwenye nafsi yako. Hata mimi nalilia nafsi yangu, hata mimi nalilia nafsi yangu. Kila mtu lilia nafsi yako. Wacha Mungu ambaye aliwabadilisha watu ambaye walikuwa ni wabaya na wakafanya kazi ya Mungu atubadilishe na sisi. Tukitoka hapa tutoke katika nia moja, katika mawazo moja, tutumike kwa kazi ya Mungu kwa ukweli. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa sababu ya ujumbe wa leo ambao umeita wito kwa waja wako. Mungu, tunakuomba kama vile ulivyowabadilisha watu wakawa viumbe vipya, Bwana, pia na sisi tunakulilia, tunakuomba Bwana, tunakuomba tuweze kuwa viumbe vipya. Tunaomba mawazo yaliyokuwa ndani ya Kristo Yesu mwanao iweze kuwa pia ndani yetu. Tunaomba Bwana, changamoto ambazo ziko mbele yetu zimetulemea, unasema njooni kwangu nyinyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Bwana, tunakuja kwako, tunasarenda, tunasema katika makambi haya Bwana tuweze kupata uhuisho na matengenezo. Tunapotoka hapa kuingia kwenye kazi, Bwana tuweze kufanya kazi inayoonekana iliyo na nguvu za kiungu, maana Bwana utakuwa pamoja nasi. Nguvu za kila mtu, tembea na kila mtu, jina lako liweze kutukuzwa. Asante kwa sababu ya kusikia kilio chetu, maombi yetu, na kutusikia na kutufanyia kama vile tumekuomba. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Mimi naweza kutoa ushuhuda wa kwangu ya kwamba katika safari hii ninayoendelea nayo, ninaona Mungu akiwa pamoja nami na ninaona safari ya imani ikiendelea, kwa sababu Mungu lazima atatutayarisha. Kuna muda ambao uko hapa mbele yetu ambao ni muda wa kufunga historia ya dunia, tunahitajika sana. Vijana ambaye mko hapa, vijana, mjue ya kwamba hakuna wengine ambaye Mungu anaenda kuwatafuta, ni nyinyi ambao mshasikia. Mimi nasema kwangu mimi ninashukuru, naweza nikatoa ushuhuda.
ya kwamba katika safari yangu ya huduma ninamuona Mungu. Paulo alisema ya kwamba naomba nisije nikawahubiri wengine na mimi mwenyewe nikaja nikakataliwa. Kwa hivyo ilikuwa ni ombi langu mambo mengi katika maisha yangu yaweze kukaa katika hali salama, lakini ninayaona Mungu akiyapeleka katika hali salama. Na ninawaombea ndugu zangu, na ninaomba kila mshirika mahali unapoweka goti lako unaomba, kumbuka washirika wa kanisa, kumbuka wahubiri hawa. Ni vibaya aje tukimkosa Deme mbinguni? Ni vibaya iliyo aje tuende tumkose Onyango mbinguni? Ni vibaya sana. Kila mtu ambaye ako hapa, usipende kupotea kwa mtu, lia na kusononeka kwa sababu yake. Lakini wale ambao wanapenda tu kuona ya kwamba anguko la mtu, usiwe hivyo. Tumulilie Mungu. Mungu yuko pamoja na sisi. Dunia inatetemeka hivi, madhehebu yanatetemeka hivi, tunaposimama na kushika hizi microphone. Mungu yuko pamoja na sisi. Kila mtu awe mkweli na kila mtu ajitoe kikamilifu. Changamoto zote zitakuwa miongoni mwetu. Tuombe Mungu namna ya kuzitatua na tusikubali mtu yoyote wa kutugawa, kwa sababu umoja wetu ndio nguvu yetu. Kama kuna jambo linaweza kutugawa, tukaeni chini tuliogelee. Muda ni mchache na Mungu anatutumia na atatutumia na tutamaliza kazi. Mungu awabariki. Mungu awalinde. Asante. Mungu awabariki.
Bwana atukuzwe kwa ujumbe ambao umepitia katika masikio mwetu. Ningesema nini? Si Bwana apewe sifa. Amen. Ningependa mzee wetu wa kanisa la Chicago, mzee wetu wa kanisa la Chicago, yule ambao tulichanga fedha ikaenda kwake, pia ametuma maombi akisema mtoto yuko serious na anahitaji maombi ya pekee. Si Bwana atukuzwe. Kwa hivyo ningependa tuweze kupiga magoti, tuweze kuomba kwa sababu ya mzee wetu wa kanisa pale Chicago, Jacob Murigi, tuweze kumuombea. Na yule mtoto pia yuko hapa, yule alikuwa na shida pia, tumuweke tena mikononi mwa Bwana. Yuko yule mtoto ambaye tulikuwa namuombea, tuendelee kumuombea. Yuko wapi? Angeletwa, tuendelee kushikanisha hiyo maombi pamoja. Yuko hapa eh? Anaweza kuletwa kwa haraka. Madiko, simameni kama jeshi, mwende mlete hiyo mtoto, tuombe hiyo maombi pamoja. Makambi ina nguvu ya Mungu, na mnakumbuka tulipomweka kwa maombi, mliona vile alisimama na akaanza kutembea. Kwa hivyo hatuachi kuomba, tunaendelea kuomba. Deacon, fanyeni haraka, maana muda unayoyoma, muda unayoyoma. Yuko karibu ama yuko mbali? Okay, mlete hapa mbele. Wazee wote wa kanisa kujeni hapa mbele. Church elders muje hapa mbele, tuwe na maombi juu ya hao wawili ili tuwaweke katika mikononi mwa Bwana. Kama anaweza kuja, anaweza kuja, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ameketi, ama si ndivyo? Maana kuna wakati alikuwa amelazwa kwa kitanda na saa hizi tunaona anaendelea kupata nafuu. Mtoto huyu ni wa mzee wetu wa kanisa kutoka Meru, pale kanisa letu la Kahawa West, na tutaendelea kumwombea ili Bwana aendelee kufanya mapenzi ya nani?
Mapenzi yake Bwana atukuzwe. Hebu tuweze uje katikati, tumzunguke kama ilivyo kawaida, ni desturi yetu. Tupige magoti wote ili tuweze kuomba. Leta. Shikeni mkono huu wazee, shikeni huu mkono pamoja hivyo tu.
Yeye hakubali, yeye hakubali kupiga magoti, kupiga magoti yeye hakubali.
Wacha tu tumuombee hata kama amesimama. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba na muumba wetu ishie mahali pa juu mbinguni. Tumesimama, tumepiga magoti tukulilie mfalme kwa sababu la hitaji hao watoto wetu. Mtoto wa Jacob Murigi ambaye amelazwa pale Embu, na wazazi wake wana huzuni, wana kilio, manake walikuwa wamebaki na huyo mtoto mmoja. Mtoto wa kwanza alilala, sasa huyu wa pili, Baba wetu wa mbinguni, akona ugonjwa wa meningitis ambao umemshika mateka. Unajua haya ni mateka ya yule mwovu shetani. Baba wetu wa mbinguni, tunaomba uweze kumuondolea tatizo hili, maombi haya yafike mahali yalipo Baba, yule mtoto afya yake iweze kurudi kama vile upendavyo, sio kama vile tunavyopenda mfalme, ni vile wewe upendavyo. Pia hatuwezi kukosa kukumbuka mwana wetu huyu ambaye amekuwa akisumbuliwa na mapepo. Baba wetu wa mbinguni, tunaomba pepo huyu mchafu aweze kumuondoka na aweze kuondoka na ashindwe, maana tunajua kuna nguvu inatembea katika kambi hili, na tunajua ya kwamba kuna wakati alikuwa amelala na saa hizi anatembea na anakuja mbele yetu. Mfalme uishie milele, nguvu hii izunguke katika area hii yote, na wale ambao hata hawasikii vizuri katika area hii ya makambi, Baba waponye wakitoka makambi, watoke wakiwa na nguvu na uhuru na kutangaza afya zao zimerudi kama kawaida. Mfalme uishie milele, twajua tunaishi kipindi cha mwisho, ulimwengu unatuangalia, na Baba sasa nasi tumesimama ili tuendelee kungoja ile nguvu. Tunajua ya kwamba nguvu ya Petro ambao uliomwaga mvua nyingi hivi karibuni inamwagwa. Na sasa Baba wetu wa mbinguni, tuandae kipindi hiki, muujiza huu uendelee kutendeka. Asante kwa kusikia maombi yetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amina. Barikiwa, barikiwa, barikiwa. Endelee.
Tumefika mwisho wa vipindi za asubuhi. Wazee wote wa makanisa wengine wanapoondoka mubaki nyuma. Pamoja na ndugu DK. DK yuko wapi? DK naye pia ubaki nyuma. Elders wote tupatane hapa kwa hii hema hapa nyuma, wengine wanapoondoka kwa sababu ya mankuli mjana. Na tunapoenda kwa mankuli mjana, naomba ya kwamba tufanye kwa haraka, tusipoteze muda ili turudi kwa haraka kwa sababu ya vipindi za mchana. Naomba tupate ombi. Yule mwanadada ako wapi? Njoo hapo tuombee kwa sababu ya mankuli ya mjana ili tuende kwa sababu.
Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni na Muumba wetu, asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, ukitubariki na kuwa mwaminifu kwetu. Tunaomba uzidi kuwa pamoja nasi kwa saa hii tunapokumbukana kwa sababu ya chakula cha kimwili, tunaomba ukaweze kukibariki. Mapenzi yako yatimizwe katika kila jambo, na kupitia kwa Kristo Yesu tumeomba. Amen.